Kwa majina naitwa Veronica Kebwe, ninaratibu programu ya vijana chini ya taasisi ya IITA, International Institute of Tropical Agriculture. Programu yetu ya vijana inawawezesha vijana kufanya kilimo biashara. Lengo kubwa ni kupunguza tatizo la ajira kwa vijana. Kwa hiyo tunawawezesha vijana waweze kufanya kilimo biashara na waweze kujiajiri badala ya kutafuta ajira, na waweze kutengeneza pia ajira kwa vijana wengine. Na specific hapa leo, mahususi leo tuko hapa ambapo ni kituo chetu cha mafunzo cha IITA Kwembe Youth Incubation Center ambacho kiko halmashauri ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Leo mahususi tutaangalia zao la muhogo na namna linavyoongezwa thamani. Kwa hiyo zao la muhogo kama tunavyojua linapandwa shambani, na kwenye zao la muhogo tuna aina ya mbegu tofauti tofauti na namna ya uvunaji tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna miogo ambayo inakaa miezi 6 shambani, miezi 9 mpaka miezi 12. Lakini miogo tulionayo inakaa shambani miezi 9 ambayo yenyewe baada ya kuvuna kwenye huu mnyororo mzima wa thamani wa kuongeza zao la muhogo, tunaanza kwa kuvuna muhogo. Tukimaliza kuvuna muhogo tunaumenya. Ukishamaliza kumenywa unaoshwa. Ukishamaliza kuoshwa unachakatwa. Pale kwenye kuchakata inategemea unataka kuongeza thamani kwa namna gani au matumizi ya huo muhogo unaofanya kwa namna gani. Unataka utengeneze unga, unataka utengeneze gari au unataka utengeneze kitu kingine chochote. Lakini maeneo mahususi ni mawili. Aidha utengeneze gari au utengeneze unga ambao sasa utatengeneza bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya kuosha sasa tunauchakata. Tuna aina mbili za mashine. Tuna mashine ya kwanza ambayo yenyewe ina chip, inakata kama chipsi, na mwingine ina grate, ina parata. Kwa hiyo inatoka kama uji, ambao baada ya hapo sasa kama unataka kutengeneza unga unaweza ukauanika. Tunatumia solar dryer kukausha, ambayo yenyewe inatusaidia pia kuhakikisha kwamba muhogo wetu unakauka katika hali ya usafi na unakauka vizuri. Kwa hiyo tukishamaliza kuuanika pale kwenye solar dryer, tunaupeleka kwenye kusaga. Tukishasaga tunapata unga ambao ni product yetu ya mwisho. Tukishamaliza pale unga sasa, ule unga unaweza ukatumika kwa matumizi tofauti. Unaweza huo unga ukachanganya na unga wa ngano, ukatengeneza keki za muhogo, ukatengeneza mikate ya miogo, unaweza ukatengeneza biskuti, unaweza ukatengeneza cookies, unaweza ukatengeneza uji, unaweza ukatengeneza ugali. Kwa hiyo tunaona hizi bidhaa zote zinaweza kuongezwa thamani kutoka kwenye zao la muhogo na bado likatumika kwa kijana, kwa mama, kwa mtu mzima, hata kwa mkulima yoyote kuweza kutengeneza bidhaa ambayo inaweza ikamuingizia kipato. Lakini tunaposema kutengeneza gari, hii ni bidhaa nyingine ambayo inatokana na ongezeko la thamani la muhogo. Kwa hiyo baada ya kufanya kupitia hizi hatua zote, baada ya kumenya, kuosha na kuparata, tunauvundika. Kiingereza wanasema ku ferment. Tuna fermenti au tunauvundika kwa siku 3 mpaka 5. Kwa hiyo inategemea na wateja wako wanahitaji nini. Kama wanahitaji uliochachuka sana, utaenda siku 5. Kama unahitaji uchachu wa kawaida, utauvundika kwa siku 3. Baada ya siku 3 utakamua yale maji au unasema kuplace, unakamua yale maji ili kuondoa sasa yale majimaji na ile na hiyo cyanide kama ni muhogo ambao ni mchungu sana. Baada ya hapo sasa unaukaanga. Ukishaukaanga inakuwa umeshapata bidhaa yako sasa kwa ajili ya kupaki na kwenda kuuza sokoni. Lakini kwa wale ambao ni watumiaji wa nyumbani moja kwa moja, ukishamaliza kukaanga unaweza ukatengeneza. Na gari inapika chakula kama ugali. Unavyotengeneza ni kama ugali. Kwa hiyo unaweza ukishamaliza kukaanga pale, unachemsha maji yako. Kama unataka kula ugali, umeshaandaa mboga yako, unausonga, sio kwa jikoni, unakula na unakuwa tayari umeshafaidika na ongezeko la thamani la zao la muhogo. Lakini kwa wale sasa wanaotaka kutengeneza uji, ugali na bidhaa nyingine kama keki za muhogo, kutengeneza cookies, biskuti, wataenda kwenye ile stage ya mwisho ambayo wanatengeneza unga alafu wanachanganya kwa percent, kwa asilimia fulani. Kwa hiyo kwa kawaida huwa tunatumia asilimia kuanzia 10, kuna wanaotumia asilimia 5, lakini 10 mpaka 30 bado inashauriwa, na unaweza ukapata bidhaa yako ambayo ni nzuri kabisa kwenda sokoni na ukaendelea. Kwa hiyo tunao vijana ambao wamejikita kwenye haya maeneo yote mawili ya kuongeza zao la muhogo katika upande wa baking, lakini pia upande wa unga, lakini pia upande wa uzalishaji wa hiyo gari ambayo nimetoka kuielezea.
Zao la muhogo lina matumizi mengi. Wengi wetu tumezoea zao la muhogo linatumika kula kama muhogo wa kuchemsha, lakini kupika uji na kupika ugali. Lakini zao hili linaweza kuongezwa thamani na likatengeneza bidhaa nyingi, na ambayo hii imetufanya sisi kama IITA chini ya programu ya vijana kuwahamasisha vijana, kuwapa umuhimu, faida ya kulima zao la muhogo, lakini pia kujikita kwenye hiyo biashara ya muhogo, kwa sababu matumizi yake ni mengi na fursa ni nyingi za kuongeza kipato wao kama vijana wanapofanya kilimo biashara. Napenda kuwahamasisha vijana, lakini pia kuwaomba kwamba waione fursa kwenye zao la muhogo. Ukiachana na kwamba utalima muhogo ukauza kama muhogo mbichi au ukachakata ukatengeneza unga na hizo bidhaa nyingine, lakini pia unaweza ukajikita kwenye uzalishaji wa mbegu za muhogo. Kama tunavyojua muhogo ni zao ambalo linavumilia ukame. Kwa hiyo ni fursa nyingi kwa sasa kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hali ya hewa pia inabadilika, hali za mvua zinabadilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiweza kupanda muhogo wako una uwezo wa kuuvuna, kuuza, na kwa sababu unaweza ukatumika sehemu tofauti tofauti, lakini pia ukasaidia kwenye hali ya halisi ya kupunguza njaa. Kwa hiyo sasa mimi nawahamasisha vijana waione fursa katika zao la muhogo, kwa maana wanaweza kulima kama mbegu wakauza, na hapa sasa utapata mafunzo maalum chini ya TOSCI ambao wao pia wanasaidia kudhibiti wa ubora na vitu kama hivyo, wanakupa kabisa certificate. Lakini pia unaweza ukalima ukauza muhogo ambao ni fresh kabisa, muhogo mbichi. Kuna fursa nyingi masokoni, kuna fursa na kwenye majumbani pia tuna fursa, lakini pia ukauza bidhaa ambazo zimetokana na ongezeko la zao la muhogo. Kwa hiyo fursa ni nyingi kwa kweli, na nahamasisha au nawaomba vijana kabisa wajitokeze, wapate haya mafunzo katika taasisi yetu, lakini na taasisi nyingine ambazo zinajikita kwenye zao la muhogo, na waweze kujua hizi aina tofauti za mbegu na tabia zake tofauti tofauti na mikoa ipi inaweza ikalima. Kwa hiyo tupo kama IITA kwenye programu yetu ya vijana, lakini tunashirikiana na wadau wengine kama nilivyosema, serikali ni wadau wetu wakubwa kabisa, lakini na taasisi za utafiti kama TARI, TOSCI na wengine ambao tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha zao hili linatumika vizuri kwa matumizi yetu sisi kama Watanzania, lakini na kwa jamii kwa ujumla.